Ya ushindi wa goli 5, nini ambacho unaweza ukazungumza?
Mimi nachozungumza kwamba Simba Sports kama Simba si goli 5 tu. Na kwa malengo ya Simba goli 5, 7, 8 ni vitu vya kawaida kwa Simba sasa hivi. Kwa hiyo si kitu ambacho cha kuweza kusema kwamba goli 5 ati kwa sababu wale pale Doric, hapana. Yoyote ambaye atakayekuja pale, Simba iko vizuri, imejipanga na imedhamiria nini cha kufanya. Na vile vile pia tunashukuru kwamba wachezaji wetu wanaelewa kwamba nini tunachokitafuta wana Simba, na wao wenyewe wanajua nini ambacho wanachokitafuta.
Washabiki wa Simba mmesikika mkimzomea Mavugo na lawama zimekuwa nyingi sana juu yake, ingawa kwamba mmeshinda goli 5.
Kwa kweli kabisa Mavugo kama mchezaji mimi naona tu kwamba ni matatizo ya mpira na ule ni mchezo. Mavugo ni striker na ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa, lakini tu kwamba huu ni mpira na katika mpira kwamba kuna kupatia na kuna kupata. Sasa kawaida mashabiki wetu, mimi kama mwanachama wa Simba Sports na ni mpenzi mkubwa wa Simba, kwa hiyo mashabiki wao wanachohitaji ni kupata tu. Kwa hiyo si sababu kwamba ya kuweza kumzomea na kuweza kumvunja nguvu mtu kama Mavugo. Mimi naona kwamba kama Simba tujaribu kumsupport na tuhakikisha kabisa atatusaidia na ataweza kutufikisha pale tunapotaka wana Simba.
Mechi ijayo itakuwa ni dhidi ya Azam. Nini ambacho unaweza ukazungumza?
Azam ni timu kama timu. Azam ni timu ambapo iko Premier, lakini kwamba Azam huwezi kuizungumzia na Simba. Simba bado ni timu kubwa kwanza kwa kuanzishwa na pia ni vile vile ni kubwa katika lolote lile. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Azam mpira utakuwepo na mpira utakuwa upinzani, na mimi nasema kwamba ndani ya dakika 90 matokeo yatapatikana ndani ya uwanja.
Nikushukuru sana. Jina lako?
Mimi jina langu Saidi Musko.
Okay, asante sana.
Asante.
Okay, bila shaka wewe ni mshabiki wa Simba na Simba leo imeibuka na ushindi wa magoli 5. Nini ambacho unaweza ukakizungumza kutokana na mechi ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wote mbili, kwa wale wapinzani wetu na sisi Simba, ila ni mapungufu tu ya Mavugo ambayo hawezi akabadilika. Yaani hata tukisema ni bahati mbaya kwamba kila siku ambao ni kitu kile kile ambacho ni mistake zile zile anazozirudia mara kwa mara. Kwa matatizo yake yanakuja kufutwa na watu ambao unaona anaingia kipindi cha pili, kwa kwamba watu wanaopata zile nafasi kama anazozipata anashindwa kuzitumia. Mtu anayepata ile nafasi anaitumia, anashinda goli. Kwa yani kama kocha asingepata yani muda ambao kama kuzungumza na wachezaji wake, nahisi hata matokeo yetu singeyapata kama Mavugo angeendelea kucheza vile vile bila nguvu ya ziada akina Kazimoto, akina Ndemla ambao walikuwa wanapiga nje huku na mipira inafika golini. Ila mtu anapata nafasi ya kuingia hadi kwenye box anataka ashinde anavyotaka yeye. Sisi Simba hatutaki mpira huo, tushachoka. Tunataka ushindi wa magoli mengi, mwisho wa siku kinaeleweka.
Magoli mengi, maana yake magoli 5 bado hujalizika nayo.
Hatujalizika, sasa tutoka mahali sisi tufunge goli 5. JKT hilo tumempiga goli 7, sembusi wale wala ulojo.
Simba imeibuka na ushindi wa magoli 5-0. Nini maoni yako kuhusiana na game ya leo?
Kwa upande wa game ya leo mimi nashukuru Mungu tumeshinda goli 5, japo kiuhalisia kabisa mimi kama shabiki wa Simba sijaridhika na hayo magoli. Nilikuwa natakiwa wapigwe kama alivyopiga yule jamaa yetu yule. Nilikuwa natakiwa tumpige 7 au 8. Umeona? Kusudi Azam akija uwanjani ajue bana huyu mnyama analalua.
Kwa magoli 5 ni madogo hapo.
Bado madogo sana haya, madogo tena sana. Kwa yangeongezeka zaidi ya hata 9. Hapo kidogo tungeridhika kwa upande wetu. Ila mpira uko vizuri, upande wa viungo tuko vizuri, nyuma ndo kabisa hakuna kumwaga maji pale.
Kwa hiyo nini salamu zako kwa Azam ambapo ndio itakuwa mechi inayofuatia ya mwendelezo wa ligi kuu?
Kwa upande wa Azam niwaambie tu kweli kwamba Azam waje uwanjani kwa ajili ya kulinda. Wasije uwanjani kwa ajili ya kucheza, waje tu walinde tu. Maana akija vibaya sisi tunapiga 9 7. Lakini sema kwa kuwa ni wenzetu tu wale, sio upande wa pili, tutajitahidi tuwapiga hata 4 tu. 4 kwa Azam. Sipowapiga 4, mimi nitawarushia shilingi 10,000 wachezaji wa Azam kila mmoja. Pamoja na kocha wao.
Jina lako nani?
Naitwa Credo Zakaria Lasana aka Mkude.
Okay, nashukuru sana.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB, pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.